Mawadda na rahma. Mwanzo mpaka mume mwenyewe awe atatulia ili kuweza kujenga mawadda ya ule mwanamke na rahma. Baada kutulia sakina au sakan, ndipo yalipotajwa mawadda wa rahma, na Mwenyezi Mungu ametanguliza mawadda, mapenzi. Baadhi mufassirina wakasema hii mawadda iliyoko hapa ni zaidi ya mahaba, na kama nitakosea mashehe zangu wako hapa, mawadda ni ablaghu kuliko mahaba. Wakasema mahaba yanaingia ndani ya moyo, lakini mawadda ni suluk na tasarufat. Kwa hivyo mpaka yule mume naye amwonyeshe mahaba yule mke, ndipo kupatikani bainahuma mawadda wa rahma, na mpaka yule mwanamume awe atatulia ndio aweze kujenga imani ya yule mwanamke kupatikane na rahma. Kwa hivyo nguzo tatu ikiwa hatapatikana, ikiwa mume hatotulia au mke, na kutakuwa hakuna mawadda kati yao na rahma, basi nyumba hiyo mara nyingi huvundika. Kwa hivyo hizi ni nguzo ambazo kwamba muhimu sana. Ndio taona hata Mwenyezi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba tazawwajul waluda alwaduda, oweni mwanamke mzazi anayezaa na mwe mwanamke ambaye anajipendekezwa kwa mume wake. Hakusema mahaba. Ndio taona katika